Aya ya 270 katika Surati al-Baqara, katika mwendelezo wa tafsiri zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu wama lidhalimina min ansar. Na chochote mnachokitoa katika vyakula au chochote mnachokinadhiria miongoni mwa nadhiri, hakika Mwenyezi Mungu yaalamuhu, anajua hivyo. Wama lidhalimina min ansar, na hawana wenye kudhulumu mwenye kuwanusuru. Akaendelea, intubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum sayiatikum wallahu bima ta'maluna khabir. Anasema mtakapoidhihirisha sadaqa fani'mahi, basi ni bora. Ay fani'mahi ya fani'ma shay'an hiya, maana yake yani bora ya kitu ni hicho. Wa in tukhfuha, lakini mtakapoificha, watutuha alfuqaraa, na mkawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, basi hilo ni bora kwenu, ni kheri kwenu. Wa yukafiru ankum sayiatikum, na atakusameheni makosa yenu. Wallahu ma ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayo yafanya ni mjuzi mno. Hapa nataka tueleze, kuna watu huwazodoa wenzi wao pale wanapoona kwamba wanapotoa sadaka wakasaidia mayatima, mafakiri, vikundi vile, taasisi zile zinazosaidia, halafu wakawa wanaonyesha watu na nini. Basi kuna watu huwaambia wale watu hawapati chochote kwa sababu eti wanatoa kwa dhahiri. Jamani, sadaqatu sirri, sadaka ya siri ni aula zaidi bin sadaqatil alania, kuliko sadaka ya dhahiri. Hilo halijifichi, lakini usifike mahali wewe ukamkatia mtu kana kwamba wewe ndio unaandika thawabu au wewe ndio unaolipa madhambi. Kwenye habari hii ya kutoa hii, Mwenyezi Mungu njia zote amezieleza, yategemea na nia yake. Sasa huyo mtoaji kama atakuwa kweli anakusudia ria aonwe hapo sawa, lakini kama anakusudia kuhamasisha, yote yote amethibiti. Qur'ani imeeleza hapa, in tubdu sadaqat fa ni'mahi, mtakapoidhihirisha sadaqa. Ingawa hapa Ibn Abbas hibrul umma yeye amesema hapa as-sadaqatul wajiba, hapa amekusudia zaka ya wajibu. Akasema wa in tukhfuha ay tusirruha, yani tatawwu, anakusudia katika siri pale ni swala ni sadaka ya kujitolea. Lakini mahama kana yote itakavyokuwa, yote yote amethibiti kwamba Mwenyezi Mungu asema mkitoa kwa dhahiri ni bora na mkasiririsha yote ni bora. Kwa hiyo isifike mahali watu wakawa wanakatiana kwamba huyu hapati thawabu kwa sababu eti yeye ametoa dhahiri. Tunasema Qur'ani na kwa nasu sarihi ya Qur'ani, kwa aya za wazi wazi zimeeleza kwamba inafaa kutoa kitu kwa dhahiri na inafaa kutoa kitu kwa siri. Kwa machache haya yatoshe, tutakuja kuendelea darasa linalokuja. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum.